Nini maana ya kasi ya ukuaji wa uchumi? Ukiwa unafanya shughuli zako wewe unatengeneza shilingi 100 katika mwaka mzima, miezi 12, ukafanya shughuli zako ukakua kwa 7%, maana yake ni kwamba umetoka kutengeneza shilingi 100 umekwenda kutengeneza shilingi 107. Ukikua tena kwa asilimia hizo, maana yake ni kwamba utafika shilingi 114.5 na kadhalika. Kwa hiyo kadri ambavyo kasi yako ya ukuaji ni kubwa, shughuli zako pia zinaongezeka. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unaanza na shilingi 100, kasi yako ndio itakuwa shilingi 107, 114.5 na kuendelea. Lakini kama ilikuwa ni shilingi 1000, maana yake ni kwamba kasi yako inatengeneza shughuli nyingi zaidi na mapato makubwa zaidi. Kwa hiyo kama umeshuka kutoka 7% mpaka umekwenda kwenye 4%, maana yake ni kwamba badala ya kuongeza kipato chako kutoka shilingi 100 mpaka shilingi 107, kipato chako kinaongezeka kutoka shilingi 100 mpaka shilingi 104. Na kwa uchumi wa nchi kama yetu ambao pato lake la taifa ni zaidi ya shilingi trilioni 123, 7% na kushuka mpaka 4%, tofauti ya 3% ni fedha nyingi sana ambazo zimepotea katika uchumi. Katika mazingira kama haya ya serikali ambayo imerithi nchi ambayo kasi yake ya ukuaji wa uchumi ni 7% kwa mwaka, tena kwa wastani wa miaka 10, na ndani ya miaka mitatu kasi ya ukuaji wa uchumi imeporomoka mpaka 4%, maana yake ni kwamba kuna hujuma kubwa ya kiuchumi ambayo inafanyika katika nchi yetu. Na kama nilivyosema katika barua ambayo nilimwandikia mfanyakazi wa Tanzania jana kwamba katika hali ya kawaida serikali nzima ya CCM ya awamu ya 5, kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, gavana wa benki kuu, mkuu wa mamlaka ya mapato na watendaji waandamizi wote wa serikali wanapaswa kushtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi, kwa sababu ndani ya miaka mitatu wameudhuru uchumi wetu kwa kiasi kikubwa ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu.